Ya mabalozi hawa, watu hao wawili watatoa neno fupi kwa kila mmoja. Karibuni.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani yangu. Wanasema unamtanguliza Mungu kwa jambo lolote unataka kufanya. Lakini naomba nichukue nafasi ya pili kumshukuru mke wangu mpendwa Alice the Cute kwa kuweza kunishauri vizuri na kuweza kutambua nini thamani ya mama katika taifa hili na kusapoti wawekezaji. Katika maisha tunapitia mambo mengi, na katika maisha tunatakiwa tujenge taifa. Mimi ni mzalendo, ni Mtanzania na sapoti vya nyumbani. Ukimpata mwekezaji anakuja ndani ya taifa lako, sapoti, na ikitokea nafasi kama vijana kuanza kupata changamoto zetu, tutaendelea na changamoto zetu, lakini kikubwa lazima tusapoti kitu kilichokuja ndani ya nchi hii. Hiyo ndio njia pekee ya kumwenzi mama na kumsapoti mama. Jana nilikuwa uwanja wa Taifa, kauli ya mama aliyokuwa anasema, ule umma wa marais wote waliokuwa wamekuja pale ni kwa sababu mama anatoka, anataka wawekezaji waje ndani. Kama wawekezaji watashindwa kuja ndani, sisi hatutaendelea. Wawekezaji wamekuja, wamekutana na ndugu yangu hapa, wamewekeza kuna jambo kubwa, na sisi tunapata riziki. Kikubwa ifahamike na izingatiwe, Mwijaku ataendelea kuwa Mwijaku, Diamond ataendelea kuwa Diamond. Hayo ni maisha, hatuwezi kuyapita. Kwa hiyo changamoto zipo mzee mwenzangu, vinavyotokea vipo, lakini kwenye kujenga taifa hili tuko pamoja. Ndio maana wanasema wafalme tu, wateule tu wataiona pepo. Wafalme tu na wateule tu tutaiona pepo. Kikubwa na kuhusia, oa upate raha ya maisha kama ndugu yako. Asante mheshimiwa.
Kwa kweli, yani busara iniongozi hivyo. Aristote, saiba yako katoka hapa, karibu kwa kifupi kabisa.
Huu mwaka ni wa Aristote jamani. Yaani bwana harusi amefunga harusi, amemaliza, kapewa kiwanja kama zawadi, nimepewa hela nijenge nyumba, bado leo nimepewa ajira. Mtakaa vikao sana. Yote tisa, yote tisa. Diamond kaniambia ameweka hela hapa. Huu ni mchezo wa hela, huu ni mchezo wa hela. Yaani zile janja janja, sijui umebeti huku kupewa hela yako, mara baada ya mwezi kalenda imeenda imerudi, umebeti, umefanyikiwa, siku hiyo hiyo unachukua mpunga wako. Cha kumalizia tu, sina mengi, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Tulinde midomo jamani. Kesho kesho kutwa unayemtukana anaweza kawa daraja kwako. Tulinde midomo. Aristote.
Asante sana. Haya niliyatabiri na niliyajua, umri unaniruhusu. Tafadhali kwa heshima kubwa kabisa, mabalozi wenzangu, tukae.